Nimesimama hapa kuzungumzia mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa CHF. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa CHF kufika hapa kuitikia wito na kuja kufanya kampeni ya uhamasishaji juu ya mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa. Lakini vile vile serikali ya awamu ya sita, moja ya kipaumbele chake kikubwa ni kuhakikisha wananchi wengi wanapata huduma ya afya iliyo bora na sahihi. CHF iliyoboreshwa ni suluhisho na mkombozi kwa wananchi wasio katika ajira rasmi. Na kujiunga na mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa kunamwezesha mwananchi kupata matibabu katika zahanati afya. Lakini ndugu zangu wanamuheza, tujiwekee utaratibu wa kukata afya bila kusubiri kuugua, kwa sababu ajali haipigi hodi, ugonjwa haupigi hodi. Tukijiwekea hivyo, na niwaambie tu, kwa mfano leo wakijiandikisha watu 200 au 300 kwa kutoa 30,000 30,000, kesho wakipatikana wagonjwa 10 watahudumiwa ipasavyo. Kwa hiyo ndugu zangu wanamuheza, tujitokeze kwa wingi kufanya hivyo. Na niwaambie, Muheza kujiunga na hii mfuko wa afya ya jamii ni shilingi 30,000 katika kaya yenye watu 6. Lakini Dar es Salaam 150,000. Sasa kwa nini sisi wanamuheza tusitumie fursa hii tukajiunga 30,000 kwa watu 6 tu, na ambapo ukishajiunga unaweza kutibiwa mkoa wowote, iwe Dar es Salaam, iwe Dodoma, iwe Kagera, popote pale ambapo ugonjwa utakukutia. Hima hima wanamuheza, tujitokeze. Afya, naendelea kusisitiza, afya ni msingi wa yote. Mimi nitawachagua hapa hapa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa mbali imekuwa kwao. Nimemuona mzee babu yule, naomba muulize kama ana bima. Hana. Basi mimi mtu wa kwanza kumkatia atakuwa mzee hapo.
Makofi kwa mheshimiwa.
Lakini sasa hivi tunaambiwa kuna 50 kwa 50, namtafuta mwanamke. Bima oe! Lakini mkuu wa wilaya aliyosimama hapa ni kijana. Lazima nitoe fursa kwa vijana wenzangu. Hapa ni mkazi hapa. Ongezi ni mkazi hapa. Haya basi na yeye. Kwa hiyo wewe ukikata, baba yumo, mama yumo, kama una wadogo zako wote wapo.
Labda tu niongeze kwamba uboreshaji wa CHF pia umeambatana na namna ya usajili. Usajili unafanyika kwenye ngazi ya kijiji. Mtendaji wa kijiji ana jukumu la kusajili wananchi wake. Hivyo wananchi wajitokeze, mtendaji wa kijiji atasajili na wewe utapata huduma pale unapohitaji.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.